Tunamshukuru Mungu kwa siku nzuri ya leo, siku ya kwanza kabisa ya mwezi wa kwanza 2025. Ni jambo zuri ambalo Mungu ametutendea. Kwa ni jambo la kumshukuru Mungu sana, kumwambia Bwana asante, nisaidie mwaka 2025 nikatembee vizuri, nikiende pamoja na wewe, na utabarikiwa tu, na Bwana atakupa neema kubwa sana sana. Ninaamini kabisa Bwana atatusaidia, tutapita mahali ambapo tunahitaji kupita. Tutapita maeneo ambayo hata kwa akili zetu tusingeweza kupita, lakini kwa uwezo wa Bwana tutapita kwa nguvu kubwa sana, na usiogope, na Bwana atakuwa pamoja na wewe. Kama unaandika ujumbe wetu unasema, anza upya na tumaini jipya. Anza upya na tumaini jipya. Tunapoanza mwaka 2025, anza upya na tumaini jipya. Sikiza kwa makini sana. Tusome kitabu cha Isaya 43 kuanzia ule mstari wa 16 mpaka 19. Inasema, Bwana asema hivi, yeye afanyaye njia katika bahari na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu, atwaye gari na farasi, jeshi la askari na uwezo, wamelala hawataondoka, wametoweka, wamezimwa mfano wa utambi. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Amen. Ukilisoma neno la Mungu hili, wakati wana wa Israeli wanapewa ujumbe huu wakiwa kwenye utumwa, wakiwa kwenye mazingira fulani hivi, Bwana analeta ujumbe. Yule Bwana aliwapitisha kwenye maji, maji yenye nguvu. Tunakumbuka bahari ya Shamu ilivyopasuka, wana wa Israeli wakapita. Tunakumbuka wana wa Israeli walivyotolewa Misri na mapigo yale 10. Tunakumbuka wana wa Israeli vile ambavyo walikuwa wanateseka, Bwana akamtuma Musa kwenda kuwatoa Misri na kuelekea Kanaani. Tunakumbuka vile ambavyo Bwana aliwapa mana jangwani. Tunakumbuka vile ambavyo Bwana aliwapa maji kwenye eneo ambalo alikuwa na maji. Tunakumbuka Bwana alivyofanya mambo makubwa. Anawaambia yule Bwana aliyofanya mambo makubwa, aliyowatendea. Ule mstari wa kwanza 16, Bwana asema hivi, yeye afanyaye njia katika bahari. We bahari unayoiona, unaovuka na meli, unaovuka na kichombo fulani, Bwana anayefanya njia kwenye mambo ambayo kwa akili ya kibinadamu kabisa ya kawaida na sayansi za kawaida na mifumo ya kawaida isingeweza kujua hicho kitu kinawezekanaje. Bwana anaweza kupita katika maeneo ambayo kwa akili zetu ambayo tunaweza kusema leo, ambao watu wanadamu wanajua kabisa wewe hauwezi kupita hapo, wewe hauwezi kushinda hapo. Yule yule Bwana ambaye anaweza kufanya ugonjwa ambao madaktari wamesema ugonjwa hauponagi, sisi ukoo wetu tunaumwaga huu ugonjwa, huyo Bwana anaweza kuondoa vitu mbalimbali katika enzi hizo. Ndio huyu huyu Bwana ulionaye leo, ndio huyu Yesu ulionaye leo, ndio huyu Mungu ulionaye leo, ndio huyu Roho Mtakatifu ulionaye leo. Usiogope alichofanya kipindi hicho. Sasa wana wa Israeli wanaambiwa, wanakumbushwa kidogo tu. Akasema, akaendelea Mungu, msiyakumbuke mambo ya kwanza, mambo ya zamani, mambo ya awali. Una maeneo walipita, kuna machungu walipita, kuna maumivu walipita, kuna maombolezo walipita, kuna vitu walipoteza, lakini wanaambiwa msiyakumbuke yale mambo ya kwanza, usiyakumbuke yale mambo ya zamani. Mimi Mungu yule yule niliyopasua bahari, yule yule Mungu niliyofanya matendo makubwa, niko pamoja na wewe, usiogope. Anza upya na tumaini jipya, ukiwa na ujasiri mwaka 2025 kwamba Bwana yule yule aliyonisaidia mwaka 2024 ndio huyu huyu Bwana atanisaidia. Yule yule Bwana aliyonivusha nisife kwa corona ndio huyu huyu Bwana ambaye atanivusha mwaka 2025. Yule yule Bwana ambaye alinisaidia mwaka 2024 kuvuka kazini, kusaidika kwenye maeneo fulani, kunivusha kwenye maeneo fulani, ndio huyu huyu Bwana ambaye atanisaidia mchana wa leo na mwaka mpya tarehe ya leo atanisaidia mwaka mzima. Daka neno hili kwa nguvu sana kwamba anza upya. Nisikize vizuri, utaanzaje upya? Bwana mimi ni yule yule, Bwana mimi kazi yangu ni ile ile. Sikiliza, utakapoanza kesho kuingia ofisini, anza kama vile umeajiriwa mfanyakazi wa mwaka wa kwanza. Ingia ofisini kwako pale, kama kuna vitu vilikuwa vimekaa ovyo ovyo, weka vitu sawa, weka kabati vizuri, weka vitu vyako, panga vitu vyako vizuri, panga vitu vikae vizuri. Kama unaanza upya, chukua kalamu yako na notibuku yako, anza kupanga vitu vyako upya. Tunaanza upya na tumaini jipya. Kuna mtu anielewi, anasema hamna, mimi hamna, mimi maisha yangu ni hayo hayo. Maisha sio hayo hayo, inawezekana. Anza upya na tumaini jipya na imani mpya, kwamba ukiamini kwamba Yesu amenivusha mwaka 2025, sasa naenda kutembea mwaka 2025 kwa kishindo kikubwa.
Kishindo cha wakoma. Hata mtu atakaposikia kishindo changu, hata atakaponiona naingia na gari yangu, atakaponiona naingia na pikipiki yangu, aseme hakika yule ni mtumishi wa Mungu anaingia ofisini. Unaanza upya na tumaini jipya. Ndio, narudia tena, msiyakumbuke mambo ya kwanza, nitatenda jambo jipya. Hili sio hadithi kwamba tunasimuliana habari za zamani. Bwana aliyotenda jambo jipya kwa Waisraeli atatenda kwako wewe Mnyaturu, atatenda kwako wewe Mnyiramba, atatenda kwako wewe Mchaga, atatenda kwako wewe Mnyamwezi, atatenda kwako wewe Msukuma, atatenda wewe wapo sio Muha, atatenda kwako wewe nani, hivyo hivyo, ongeza na kabila lako, hivyo hivyo atatenda kwako, atatenda jambo jipya. Sasa kuna mambo sita ya kuzingatia ya kufahamu unapotembea katika mtembeo huu. Jambo la kwanza, mambo sita ya kufahamu unapoanza upya na tumaini jipya. Jambo la kwanza, acha kuyakumbuka na kuyatafakari mambo mabaya ya nyuma yaliyokuumiza. Tunapoanza upya, acha kuyakumbuka mambo ya zamani, mambo yaliyokuumiza moyo, mambo yaliyokukatisha tamaa, mambo yaliyokurudisha nyuma. Iwe ni eneo gani, iwe ni eneo la kiroho, iwe ni eneo la kimwili, kuna vitu vilikurudisha nyuma, kuna vitu vilikuumiza moyo wako, kuna mambo yalikutesa moyo wako. Niliwaambia jana vijana hapa walikuwa wengi sana kwenye mkesha jana, nikawaambia hivi, hata kama kuna mtu alikuacha mwaka jana, alikwambia atakuoa, mwingine mlikubaliana mtaoana, lakini amekuacha, awe wa kike au wa kiume, alikuacha. Usiyakumbuke mambo ya zamani, usiyakumbuke mambo ya kwanza. Tazama, Bwana atatenda jambo jipya. Mambo yaliyokuumiza moyo wako usiyakumbuke, usiyaweke moyoni, yanakutesa mwaka 2025. Achana nayo, achana nayo, achana nayo. Sema Bwana ataanza na mimi, na mimi nitakuwa na tumaini jipya. Ukitembea hivyo mwaka 2025, nakwambia hivi, hata mji wa Singida utakushangaa, hata mtaani kwako watakushangaa, hata ofisini kwako watakushangaa, hata eneo lako la biashara watakushangaa. Watasema huyu mama wa namna gani? Huyu baba wa namna gani? Mbona tumuelewe mwaka huu? Mbona kama amekuja na mwendo mpya? Mbona kama yuko anawahi kazini sana? Kama vile anatembea mwendo ambao sisi hatuelewi. Usitishwe na jambo lolote. Anza upya na tumaini jipya. Achana nayo. Yameshapita, hata uyakumbuke yataendelea kuleta vidonda vya tumbo na mapresha ajabu ajabu. Utaendelea kupata stress ambazo hazina maana. Achana nayo. Kuna vitu ulipoteza mwaka jana, achana navyo. Kuna vitu ambavyo ulipoteza kwenye maisha yako, achana. Iwe mtaji, iwe ni kazi, iwe ni nini, iwe ni mume, iwe ni mke, achana navyo. Usiyakumbuke mambo yaliyokuumiza moyo wako. Maana yake nini? Samehe, achilia, achana nayo, kwa sababu yanakupoteza, kwa sababu unaanza upya na tumaini jipya. Sikiza vizuri, unapoanza upya, sisemi kwamba labda utabadilika rangi, utabadilika nini, utabadilika mindset yako, mtazamo wako utabadilika. Kwa hiyo unapoanza upya, watu wataanza kuona kuna vitu. Mfano rahisi, Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba watu watatu, kila mtu aseme anaona nini hapa kanisani.
Mimi naona kumependeza, mapambo.
Sawa.
Watu wamekaa kwa kutulia, wamependeza.
Sawa. Haya, mpe mwenzako anachokiona. Sema tu unachokiona.
Mimi naona mafeni yanatupepelea.
Sawa. Huyu anaona feni zinampepelea.
Mimi ninaona namna ambavyo kumekaa vizuri, hasa maeneo haya. Kwa kweli kumekuwa na utulivu mzuri.
Sawa. Yaani hapa yeye anapoona maua anaona tu uwepo wa Mungu. Yeye haoni maua, anaona uwepo wa Mungu. Kuna mtu anaona feni, yaani yeye manake huwa ana joto labda linamsumbua. Mwingine ameona nini? Hapa nikikuuliza, Bwana hawataji, mtu mwingine anasema Bwana hawataji kitu fulani, Bwana mimi nakiona kabisa. Unaona unachokitaka. Ngoja nikutolee mfano rahisi. Kwa mfano, kuna mama mmoja mtaani kwako pale anauzaga chumvi. Haujawahi kumwona hata siku moja kama anauza nini? Chumvi. Lakini siku moja unatafuta chumvi, unaambiwa bwana mama fulani anauzaga chumvi, unampitaka pale, anauza chumvi. Siku ukienda kumuona siku ya kwanza anauza chumvi kweli. Siku zote kila ukipita kwenye hiyo njia unaona chumvi. Kila mtu anaona kile ambacho anakifanyaje, anakitaka. Kwa hiyo mwaka 2025 unapoanza upya, usiyakumbuke yale mambo kwanza ya nyuma, kwa sababu yatakuzuia kuona vitu ambavyo ulipaswa kuona 2025. Nisikize vizuri. Ubongo wako ulivyokaa, ukikaa na maumivu ya zamani, hauwezi kuruhusu vitu vizuri. Kila kitu kitachofanyika mahali popote utakuwa unakuona kibaya.
Wewe uliruhusu kitu hicho kikusumbue kwa sababu umeruhusu mambo ya zamani. Nimetoa mfano rahisi tu. Hata kazini kwako unaona kazi ni mbaya kwa sababu unakumbuka mambo mengi ya zamani. Unaona biashara yako ni mbaya kwa sababu uliingia hasara, ndio maana ukaanza kuiona biashara ni mbaya. Unaanza kuiona shule ni mbaya kwa sababu ulifeli. Usiyakumbuke mambo ya zamani, mambo ya awali yaliyotokea huko nyuma. Achana, hurudi nyuma, tunaenda mbele. Hakuna siku Mungu alisema kuanzia sasa miaka naanza kurudisha nyuma. Haya sasa tunaanza 2025, narudi nyuma 24, narudi nyuma 23. Ilikuwepo jamani wazee wangu, tangu mmeanza imerudi nyuma? Hamna, inaenda mbele. Na ndivyo ilivyo, umri haurudi nyuma. Umri haurudi nyuma, siku hazirudi nyuma, miaka hairudi nyuma, kazi hairudi nyuma. Sasa umeajiriwa, kuna siku utastaafu, hakuna kurudi nyuma. Huwezi kufika kustaafu kaambiwa kuanzia leo sasa wewe bwana tumekuona bwana, wewe bwana tukurudishe nyuma, uanze moja kazi. Inawezekana? Zaidi watakwambia tunakuongeza miaka kidogo. Wanaongeza, hawapunguzi. Tunakuongeza kidogo, tumekuona unafaa bwana, tunakuongeza miaka miwili mitatu, angalau uendelee, tumekupenda bwana. Baada ya hapo wanaambia basi bwana, utuachie wengine waingie. Wakati najifunza hili somo nikakumbuka vitu fulani. Kuna mwaka fulani hivi niliamua kurenew maisha yangu. Nilijitathmini nikaona huu mwendo naenda nao sifiki ninapotaka. Nikachukua simu yangu, nikahisi watu wote ambao labda nahisi nimewahi kuwakosea, yani nimehisi au wamewahi kunikosea, nikawatumia message nikamwambia, sasa ndugu zangu, tumeingia mwaka mpya, naombeni tusameheane yaliyopita, tuanze upya. Nakumbuka ni miaka mingi imepita, kama sio 10 na kitu, mingi sana. Baada hapo nikawa na amani, nikaendelea na maisha yangu, nikaendelea kupambana kivyangu tu na mambo yangu tu, na nikasikia tu nguvu za kupambana na kufanya vitu na vitu na vitu na vitu. Kwa sababu gani rafiki yangu? Ukiendelea kuwaza, najua mama fulani, yani mama fulani amewahi kupiga mtoto wangu mpaka leo na jicho moja, yani mimi huyu mama, yani una miaka 10 leo unawaza mama fulani amewahi kupiga mtoto wako ana jicho moja. Utafika, utafika. Ukimwangalia yule mama hivi, unatamani umnyanyue upigize chini. Sasa mbingu naenda mbingu ya wapi? Unajichelewesha. Sikiliza, unapotaka kuingia mwaka 2020, hapa tutakuwa na moto. Leo tuna moto, kesho tutakuwa na moto, wiki ijayo tutakuwa na moto. Nakwambia tukifika mwezi wa pili hapa wote tuko kimya. Hata gauni zenu mnaanza kuona kama nzito, kama vile hii sare bwana, kama sio yenyewe. Ngoja ifike Februari muone tunavyoingia kanisani, mtaona tu. Yaani kila mtu wewe ukiangalia, wewe angalia tu nyuso za watu, wewe angalia tu hata mavazi, angalia wewe hata tofauti na jana. Yaani jinsi ambavyo watu wamekaa, kuna mtu ametaidi hata kutafuta kanguo fulani, yani watafuta na kapoda fulani angalau ukae kama kuna mtu ameingia mwaka mpya. Kuna mwingine anakuambia natoa nguo zote nafua. Sasa sikiliza, nakwambia tufike Februari na March. Hoi! Unatoka tu hata ni gauni lako tu unaenda tu, hata kuna tatizo. Na vipi mbona umekuja umetujia na malapa madhabahuni? Nimesahau bwana. Naenda tu. Yaani ni vurugu mechi, hamna hakueleweki. Hata kazini yenyewe kuna mtu kesho atawahi asubuhi saa 1 kamili ofisini. Sikilizia mwezi wa pili. Hoi! Sasa nakujengea msingi ambao hautaacha kitu njiani. Anza upya na tumaini jipya. Sasa hili tumaini unaanza nalo, hautakuwa kama msisimko wa leo na kesho. Sasa usiyakumbuke mambo ya fungueni akili zenu, kuna vitu vingi vitafanyika vipya, mtaanza kuona viwango ambavyo vinapanda. Tunatamani tutakapohitimisha 2025 tusikie kama dunia hii, ulimwengu tumepewa. Ndugu zangu, usijiwekee mipaka. Mimi natafanya hapa hapa Singida. Hamna. Mimi nitafia hapa hapa Singida, nitaajiriwa hapa hapa. Bwana atainua watu hapo, utashangaa. Utashangaa mkuu wa wilaya, utashangaa mkuu wa mkoa, utashangaa washangaa si nani pale, si TAMISEMI. Utashangaa, yaani kuna vitu ambavyo utaanza kuviona mwenyewe, utashangaa kwa sababu tayari umeanza upya na tumaini jipya. Kwa sababu watu utendaji wako wataanza kushangaa, bosi wako anakushangaa. Sema jamani, kwenye vikao vile vya muhimu kuna watu wanatusemea kwenye vikao muhimu. Tamani mwaka huu kwenye tumaini lako jipya, kuna watu watakapoingia kwenye vikao muhimu waseme hakika fulani anatufaa kwenye nafasi hii ambayo tunataka kuianzisha hapa. Jambo la pili, usishikilie mambo ya zamani. Kunaweza kukufanya usione fursa mpya.
Usishikilie mambo ya zamani, kwa sababu kunaweza kukufanya usione fursa mpya. Fursa mpya zipo kwa kiroho na kimwili. Kuna mtu anaweza kukupa fursa mpya. Kwa mtazamo wako unaweza kuona fursa mpya, kama tulivyoona ndugu zetu wameanza kutazama vitu hapa. Wengine anaona uwepo wa Mungu, wengine anaona mataa, mwingine anaona maviti, mwingine anaona madhabahu. Kuna mtu tangu aingie ibadani hapa anaangalia tu ua fulani limempendeza yeye. Kuna mtu mwingine anaangalia feni, mwingine anaangalia viti vilivyokaa, mwingine anaangalia huku. Yani kila mtu anaangalia, mwingine anaangalia kinanda, mwingine anaangalia ngoma, mwingine, kila mtu anaangalia anacho. Sasa usishikilie mambo ya zamani kwa sababu yatakufanya usione fursa mpya. Hilo ni jambo la pili. Hakikisha unakamata jambo lingine kabisa. Angalia mtazamo wako. Ninapozungumza tumaini, nazungumza imani, nazungumza matumaini mapya. Mtu ambaye tayari ameona ndani yake kuna jambo jipya ambalo linapaswa kutendeka kwenye maisha yake. Utakapotembea 2025, hata kama kuna kitu kitakuja, kuna vitu vitakuja vigumu, changamoto zitakuja ngumu, utapita kwa sababu Bwana amesema usiogope, nitakuwa pamoja na wewe. Bwana amesema kwa neno lake, amesema usiogope, nitakuwa pamoja nawe, usihofu. Hivi Bwana kama amezungumza usihofu, kwa nini wewe unatembea unanyanyasika? Kwa nini unawaza vitu vya zamani? Kwa nini unawaza mimi najua mimi nimezaliwa masikini sana, mimi nimezaliwa kwetu masikini, hakunaga kitu, hakunaga mtu ambaye amewahi kumiliki hata bodaboda, sisi ni wa hivi hivi. Hakuna. Anza upya na tumaini jipya. Kama kuna mtu hajawahi kufika chuo kikuu, mimi ndio nitafika. Sasa nimeamua, anza upya na tumaini jipya. Kama kuna mtu hajawahi kuajiriwa kwetu, wamesoma wote lakini wamekaa nyumbani tu, wamekaa pale wanakula mandazi na wanaangalia tamthilia tu. Kuanzia leo mimi naanza upya, mimi nitaajiriwa. Hilo ni tumaini na imani. Usitembee kama mtu ambaye hana mwelekeo. Una Yesu mkuu, mfalme wa wafalme, mshauri wa ajabu, Bwana wa mabwana. Unatembeaje kidhaifu? Maisha ya hovyo hovyo. Nataka kunyooka sasa. Kama kuna mtu ambaye kufa bila kufanya uzinzi, mimi niwe wa kwanza Mungu, kama ipo kwenye Biblia. Kama kuna mtu ambaye kufa bila kunywa pombe, mimi Mungu niwe wa kwanza. Na sitakuwa wa kwanza kwa sababu neno lako linasema mambo tusiyafanye. Kwa nini mimi nije niife na hili kitu? Utashangaa, utashinda. Jambo la tatu, kumbuka tunafahamu mambo ya kufahamu unapoanza upya. Usirizike na mafanikio ya nyuma uliyopata. Kuna watu mwaka 2024 walifanikiwa sana, 23 wakafanikiwa sana. Kuna mtu anatembea na mafanikio ya mwaka 2000, mwingine anatembea na 2005, mwingine anatembea na mafanikio ya 2020. Huko mbali ndugu, tuko 2025. Usirizike unapoanza upya. Sema hivi, Bwana, sizungumzi kwamba msiwe na kurizika. Neno lile ambalo nasema mrizike na mambo mlionayo. Sisemi hivyo. Nazungumza kuanza upya. Hata Yesu mwenyewe, kumbuka, kama ndugu zangu, hivi leo akina Musa leo akifufuka leo kuja kuangalia kwenye dunia yetu, wataonaje? Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu hana mabadiliko, kama Mungu hawezi kuleta mabadiliko mapya kwenye maisha yetu, nakwambia hivi, dunia ya mwaka 80 sio ya leo. Mambo yanabadilika. Ndio maana kuna watu wameachwa. Kuna watu wameachwa nyuma kwa sababu bado wanashikilia mambo yale ya mafanikio yale ya zamani. Utaitenda hivyo. Utasema najua mwaka 1999 nilikuwa mwombaji sana. Nilikuwa mwombaji sana. Lakini sasa anapozungumza wakati huo yuko hoi. Yaani kama amezeeka, hajazeeka. Mimi naona hata wazee nimeona wazee kwa macho yangu mimi wanasoma Biblia, anaomba Mungu. Wapo sio wapo wabibi zao? Si wapo. Haangalii kwamba mwaka fulani nilikuwa mwombaji. Hata sasa natakiwa kuwa mwombaji. Yaani ukianza kujiona unajisimu najua tulikuwa tunaimba. Mmechoka. Yaani ukiona tulikuwa tunaimba jamani. Roho wa Mungu alikuwa anashuka. Yaani mkiona mnaanza kusimulia hivyo, mjue mmechoka. Hamna jambo jipya, hamna tumaini jipya, mmechoka. Tunaanza upya na tumaini jipya. Kuwa na mtazamo mpya. Namba 4, kuwa na mtazamo mpya na mpango mpya. Kuwa na mtazamo mpya na mpango mpya. Tunapoanza upya na tumaini jipya, kuwa na mtazamo mpya na mpango mpya kuanzia sasa. Napozungumza mtazamo, anza kutibu huku, anza kutibu mtazamo wako. Mtazamo unatibiwa na maarifa sahihi, unatibiwa na mafundisho sahihi, unatibiwa na kusoma maarifa sahihi, kusoma vitabu sahihi, kusoma Biblia, neno la Mungu. Neno la Mungu lijae ndani yako, litabadilisha mtazamo wako. Utaanza kuona vitu kwa tofauti mno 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 mno. Vitu vyako vimebadilika. Watu wanaona ardhi isiyotoa mazao, wewe kwenye moyo wako unaona kitu tofauti, na kwenye mtazamo wako unaona kitu tofauti. Unaona ardhi inayozaa mazao makubwa kwa sababu mtazamo wako na mipango yako imebadilika. Utakapoanza mipango yako mwaka 2025, badilisha hata namna unavyopanga.
Mipango namna ya kuenenda, kuwa mtu ambaye anakuja kanisani kama mama zangu hapa, wana vitabu, wana Biblia, wanaandika kile ambacho kinazungumzwa. Anza kufanya mambo mapya, yani kuwa mtu mpya mpya tu, yani watu wanakuona huyu mtu ana mtazamo mpya na mpango mpya, yani wewe uko fresh. Useme kama Bareza Network, hakuna Bareza Network kwenye maisha haya. Yani kama tunapumua, hakuna kukata tamaa, hakuna kuchoka, tutaenda mbele tu, tutaenda mbele, iwe liwe jua iwe mvua, tutaenda mbele. Tutaenda mbele, haturudi nyuma, songa mbele. Imetokea nini? Imetokea nini? Nimelia sana. Sasa wakati umefika wa kujifuta machozi. Sema naanza upya. Sasa hakikisha unapoelekea hapa, tutakapotoka hapa, hapo nje, acha kuwaza wali, acha kuwaza kuku na zila kila siku. Anza na mtazamo mpya, anza upya, anza na matumaini mapya na imani mpya. La mwisho, amini Mungu amekuandalia njia mpya ya kukutoa kwenye mkwamo mgumu uliopo sasa au utakaotokea mbele. Amini Mungu atakusaidia kwenye mkwamo ulioko sasa hivi. Unajiona kuna kitu umekwama sasa hivi, lakini kwa sababu unaanza upya na mtazamo mpya, kama wana wa Israeli walivyotolewa pale kwenye bahari ya Shamu, kama wana wa Israeli walivyotolewa utumwani, kama Yusufu alivyotolewa kwenye ushimo, kama Yusufu alivyotolewa gerezani, na wewe utatolewa kwenye huo mkwamo ambao umekufunga sasa hivi, utatoka upya. Hata kama kuna dhambi inakusumbua, kwa sababu umeamua kuanza upya na matumaini mapya, hiyo dhambi haitakusumbua tena. Kwa sababu tuna shughuli moja ya kuanza upya na matumaini mapya. Nisikize vizuri, utaenda kukutana na magumu. Tembea mbele, tembea mbele, simama kwa miguu yako, msitishe na mambo madogo madogo. Anza upya na matumaini mapya, songa mbele, usiogope. Umetiwa moyo, utatiwa moyo. Endelea kusema asante Yesu na songa mbele. Pita mahali popote unapotaka kupita, nenda kalime, vuna sana, pata mazao sana, fanikiwa sana.